Waliotoka kwenye dhiki nyingi, kwa sababu hawa wanadamu wameshinda mengi yaliyo makubwa kuliko ninyi malaika. Ndio maana nikaandika katika kitabu cha Ufunuo nikisema, nyie malaika ni wajoli tu, ni watumishi tu wa hawa wanadamu walioshinda. Kiumbe Yesu, mwanadamu Yesu, mfalme mume alikuwa akikwazwa na kupiga au wazazi au nini au ulisemwa vipi, ama ulikuwa na majukumu yapi makubwa, ama ulikuwa na mambo yapi ya kujiuliza. Labda kama mchungaji wetu Kaswiza katangulia mbele mzee, nyuma tupo sisi, tukipata hiyo neema itapendeza. Anaanza kufuta machozi mzee Kaswiza kwamba Kaswiza nilikuweka duniani kwa kusudi. Atauliza labda kwa nini na kusudi lipi? Ataambiwa kuna wengine wamewekwa duniani kwa ajili ya kutaabika sana ili wengine wafanikiwe. Atakumbushwa na wetu mama Salome, maana ndio mpaka wengine, mpaka na mtoto mdogo aliyekuwa akiimba leo kwa kufurahisha sana, mtoto wa Matofali, bwana mdogo nani sio mdogo zaidi. Huyu mwingine yuko huku, yeye yuko. Yeye ana step kanisumbua. Mimi bwana yuko Yesu. Ninyi huko mtanisumbua step zenu, mimi sitaki. Mimi najua niko hapa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo mazuri haya. Yaani usinione mara nyingine nimezubaa pale kama mtu ambaye amefumba macho. Ninaona vizuri mno. Nikaanza kuwaza kwamba huyu mama anayeitwa Mama Isaka ajipange vizuri kwa binti yake mdogo. Naomba muwaombee watoto wenu. Kuna siku inakuja mtafutwa machozi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa ninakaa najiuliza, Mungu nitandani. Nikapewa ujumbe ambao unaambatana, unaendana na Pasaka. Ujumbe huu unasema kutokewa na Yesu Kristo. Kutokewa na Yesu Kristo. Kwa nini hii? Ni kwa sababu Yesu Kristo alipofufuka hakuishia tu pale, akaanza kuwatokea watu, na kila aliyemtokea alimtokea kwa namna yake, mpaka wengine anawatokea wanashindwa kujua kama ndiye, mpaka anasema Raboni. Mama yake anashindwa kujua kama yeye ndiye. Tutaona baadaye. Lakini mwanadamu anapokuwa yupo duniani anatokewa na vitu vingi, haijalishi amelala ama yupo macho. Unapoota ndoto fulani imekutisha, maanake umetokewa na kitu cha kukutisha. Unapoona jambo lolote zuri ama baya, maanake umetokewa na kitu fulani. Kuna wengine huwa wanatokewa na mambo ya aina mbalimbali. Huyu binti ikitokea akapata mchumba, anasema nimetokewa na mwingine akaimba baada ya kuona mambo yametokea kuwa mazuri, akasema nimemuona Bwana anapendeza. Ninataka leo tumuone Bwana jinsi anavyopendeza. Haleluya. Naomba tusome hili andiko kwanza, alafu tuendelee. Katika Marko 16 Mstari wa 5 mpaka wa 7. Aliyefika atusaidie kusoma. Marko 16 mstari wa 5 mpaka wa 7. Karibu sana.
Akawaita wageni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu?
Inatosha. Nashukuru sana, barikiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuchukue na andiko hili, Marko 16 mstari ule wa 5 twende mpaka wa 7. Karibu sana.
Wakaingia kaburini, wakaona amevaa vazi jeupe, wakastaajabu.
Ewa. Ndio.
Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa.
Kweli.
Patazameni mahali walipomweka.
Haswa.
Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko kama.
Na Kaswisa na mama Yakobo na Pastor Willy na mama mchungaji na mama Vai, mkawaambie kwamba amefufuka na amewatangulia Galilaya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima ujue wewe ni mtu wa pekee. Wametajwa wanafunzi wengi, lakini akasema na Petro. Kwa nini? Wewe uliyekuja leo, tunamuomba Mungu akutokee. Jana tulikuwa tumejaa hapa, hata watoto walikuwa wengi sana, tukatangaza na kauli mbiu, jamani kuna soda, lakini leo hii wamekuja wachache pamoja na soda juu. Naomba mniwie radhi, mara nyingine kuna moto unanisumbua ndani. Mungu, naomba utupe neema. Ninaomba ujue wewe ni mtu wa tofauti sana. Aliposema na Petro, anasema na Raymond, na mama Gideon, na mama Karioto, na yeyote aliyomo humu, mkamwambie nimemtangulia huyo mtu kwenda Galilaya. Yesu atutokee leo. Yesu Kristo alitembea katika maeneo mengi pale katika nchi ya Israeli, lakini alipofufuka, jiulize ni kwa nini akawaambia wanafunzi wake akichagua mkoa mmoja tu wa Galilaya na sio mengine. Kwa nini hakutaja Jerusalem? Kwa nini hakutaja Yuda? Kwa nini hakutaja Yeriko na maeneo mengine, akasema Galilaya?